Wallahi nasikitika, safari moja mmoja ametuma picha mabinti za watu, wallahi wanawake sijui wawili walikuwa ama watatu, ameweka alafu ameandika hawa ni waizi wa waume wa watu. La haula wala quwwata illa billah. Waizi waume wa watu. Na sisi kwa kutopenda mawadhi kama hizo na kusema watu na kula nyama za watu, watu wakaanza sasa kuwatukana na kuwasema kwa uovu na kula nyama zao wale. Kumbe wallahi ni wake za watu, ni muhtaramin, hawako kabisa, ni muhtaramat, hawako katika hizo habari kabisa. Lakini kwa kuwa mtu ana chuki nao, ameamua afanye nini? Auangike katika mitandao ya kijamii. Na hapa tunaona hatari. Daima tunawaambia dada zetu, chungeni mambo ya kupiga piga picha ovyo. Utaweka picha katika mtandao wa kijamii, mtu anakuja anaichukua, alafu anakwenda kukubandika kwengine, anakuharibu sura yako na anaharibu heshima yako. Wallahi ilienea, ikatumwa kwenye group za WhatsApp, ikatumwa katika group za Facebook, ikatumwa katika kila sehemu. Watakuwa na sura gani madada kama wale baada ya hapo? Sasa angalia, mtu amekuja na habari, injaakum fasikum binaba'in fatabayanu. Mwenyezi Mungu asema fasik akiwaletea habari ifuatilieni kwanza, muihakikishe, muithibitishe. Sisi hataki kujua, imekuja basi mtu atafanya nini? Copy na paste, eh? Ama atashare ama ata like. Inaenea sasa, inaendelea. Utaizuia vipi? Ikishakwenda katika nchi mbalimbali, ikishafika kwa watu wote, utairudisha vipi? Huwezi kuirudisha. Kwa hivyo kuna jambo muhimu tutakana tulifanye leo kabla ya kulala. Ndugu yangu, nenda kaingie, kama watumia mitandao ya kijamii, kaingie katika wall yako, ingia katika page yako, teremka juu mpaka chini, uangalie ni sehemu gani ulifanya makosa kama hayo. Pengine ulishare kitu chakula nyama ya mtu, pengine ulimsema mtu kwa ubaya. Nenda ka delete kuanzia sasa, kwa sababu kesho tukishafariki hakuna atakayekudeletia, na itabakia na kila anaiona madhambi yanaongezeka katika hisabu yako.